Katika siku za hivi karibuni, mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Uganda, Jenerali Muhoozi Kainerugaba, amezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kauli zake kuhusu wasanii maarufu wa kimataifa Ayra Starr na Beyonce. Kupitia akaunti yake ya X, zamani Twitter, Jenerali Muhoozi alitoa matamshi yaliyowashangaza wengi, akieleza hisia zake kwa wasanii hao. Wakati Ayra Starr akiwa nchini Rwanda kwa ajili ya tamasha, Jenerali Muhoozi alijibu chapisho la mtumiaji mmoja wa X aliyemweleza kuwa msanii huyo yuko Kigali. Katika majibu yake, Jenerali Muhoozi alionyesha kutomfahamu Ayra Starr na kusema, "Huyo ni nani?" Baada ya wafuasi wake kumweleza kuwa Ayra Starr ni msanii maarufu kutoka Nigeria, Jenerali Muhoozi aliongeza kuwa hana mpango wa kumuona na kwamba hatambui umaarufu wake. Katika chapisho lingine, Jenerali Muhoozi alieleza kuwa anampenda Beyonce na kudai kuwa Jay-Z, mume wa Beyonce, hana uwezo wa kumtunza mke wake kutokana na kutokuwa na ng'ombe wa Nkore, aina ya ng'ombe wa kifahari nchini Uganda. "Jay-Z ni maskini, hana hata ng'ombe mmoja wa Nkore, atamlishaje mke wangu?" Kauli hizi zilisababisha mijadala mikubwa kwenye mitandao ya kijamii, huku baadhi ya watu wakizichukulia kama utani na wengine wakieleza wasiwasi wao kuhusu matamshi ya kiongozi wa kijeshi kutoa kauli za aina hiyo. Matamshi ya Jenerali Muhoozi yamepokelewa kwa hisia tofauti, baadhi ya watu wameyachukulia kama utani wa kawaida, huku wengine wakieleza kuwa si sawa kwa kiongozi wa kijeshi kutoa kauli za aina hiyo hadharani. Mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda, Bobi Wine, alieleza wasiwasi wake kuhusu matamshi ya Jen Muhoozi akisema, "Kauli za mtoto wa rais sio tu za kitoto na kijinga, bali pia zinaonyesha kiwango cha juu cha ukabila." Kwa sasa, Jenerali Muhoozi hajaeleza wazi ikiwa kauli zake zilikuwa za utani au la, lakini zimeendelea kuzua mijadala mikubwa kuhusu nafasi ya viongozi wa kijeshi katika kutoa maoni yao hadharani.